Katika masuala ya elimu sasa, wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma wameshikilia kwamba kamwe hawatausitisha mgomo wao ambao umeingia siku ya 41 hii leo hadi serikali itakapozungumza nao kuhusu mkataba wa pamoja kuhusu utendakazi na malipo, yani CBA ya mwaka 2013 hadi mwaka 2017. Shadrack Mitty na mkusanyiko wa taarifa za elimu.
Wakuu wa muungano wa wahadhiri UASU wakiongozwa na mwenyekiti Muga Kolale, katibu mkuu Constantine Wasonga na mweka hazina wa chama hicho Kumba Jennifer walifika mbele ya kamati ya seneti kuhusu elimu ili kuelezea masaibu ambayo wamekuwa wakiyapitia kwenye juhudi zao za kutaka mkataba wa CBA wa mwaka 2013 hadi 2017 ujadiliwe na kutekelezwa.
We have requested IPUCCF to give us parameters from SRC so that we also negotiate from a point of knowledge. That one, they have totally refused to table. So as a union, we don't know how to negotiate with IPUCCF.
Mkataba wa CBA unaopigania ulistahili kutekelezwa tarehe mosi mwezi wa saba mwaka 2013, lakini kwa matamauko kwa wahadhiri hadi sasa hapana chochote.
Why was it not implemented? Why was it not negotiated? And it is expiring on 30th of June this year. Who is to blame?
Wahadhiri wanashinikiza nyongeza ya mishahara yao kwa asilimia 30 pamoja na malimbikizi ya kati ya mwaka 2012 hadi sasa, kisha nyongeza ya marupurupu ya nyumba kwa asilimia 20. Na katika masuala ya walimu, katibu mkuu wa muungano wa KNUT Wilson Sossion amesema wanachama wa kamati kuu ya KNUT wako huru kujitosa kwenye siasa. Hata hivyo, Sossion ameyapinga madai kwamba KNUT inapanga kubuni chama cha siasa.
Chama cha KNUT umri yake sasa ni miaka 60, na tangu kiundwe hatujawahi kuwa chama cha kisiasa, lakini kulingana na sheria zetu wanachama wetu wana uhuru kuamua vile wanataka kisiasa na kugombea viti kwa vyama ambavyo wanafikiria ni vyema kwao.
Shadrack Mitty, KTN Leo.